Kalikuwa ni kadogo, kalikuwa ni ka kwenye kiuno tu hivi, lakini ulipoenda mara ya pili wakakuwekea hilizi kubwa kama maiki, wakasema tuone tena. Ulipoenda mara ya tatu, mwisho wakakufungia hilizi kubwa kama supika, wakakwambia hili lijengee na nyumba kabisa, ili unaliabudu hapo. Lakini unaona matatizo yanaendelea, wanakudanganya, hawana uhakika wa maisha yako. Tumepewa jina la Yesu, tumepewa jina la Yesu. Sisi tulio na Yesu tuna uhakika wa maisha yetu, tuna usalama wa maisha yetu. Hatuogopi kurogwa tena, hatuogopi kurogwa tena, hatuogopi wachawi tena, hatuogopi mapepo tena, hatuogopi chochote, maana tunalo jina lipitalo majina yote, ni jina linalozidi majina yote. Walikuwepo akina Adolfu, majina yao walipokufa yakafa, ikabaki historia, hayawezi kusaidia. Walikuwepo akina Osama, walipokufa majina yao hayawezi kufanya jambo lolote, lakini liko jina la Yesu ambalo ukilipokea wewe ni salama, mke wako ni salama, watoto wako ni salama, biashara yako ni salama. Ni jina lisilokuwa na masharti, ukilipokea mambo yanaenda vizuri. Haleluya! Saa hii naongea, watu walio na hirizi wanaelewa. Umepewa masharti gani juu ya hirizi hiyo? Kwa mahali hapa pengine unaweza ukasikia tu ukasema mbona kama ananigusa gusa vile. Wako watu wamepewa masharti, wako watu wamepewa masharti magumu. Wanao utajiri kweli, lakini hawaufaidi utajiri. Wanalala chini ya uvungu, wanalala chini ya sakafu. Unaweza kuona wanatembea na magari, wanazunguka, lakini chini ya kiti pale hapo kichwa cha mama yake au ameweka kiganja cha mtoto wake ili biashara yake iende.
Pale pale
Ana mambo mazito huyo, na ndio maana ukikuta tajiri au ukamwomba msaada hata wa shilingi 10,000 akakunyima, usije ukamlaumu sana, kwa sababu masharti waliopewa ni masharti magumu kupita kawaida. Lakini leo nimekuletea Yesu, yeye ana masharti, anasema atamlinda mpenzi wake, atalala kama kitoto kichanga, atalala hadi asubuhi, maana Yesu anaweza, ana nguvu kuliko kitu chochote. Watu aina kama iba injili hii usielewe, uendelee bado kusumbuliwa na wachawi, nitakushangaa. Haleluya! Ukiwa na jina la Yesu ogopi uchawi. Ukiwa na jina la Yesu ogopi kurogwa tena. Wengi wako mahali hapa wanasikiliza, lakini usiku tu akitokea mbwa au akatokea bundi, maisha yake tayari yamekaa kwenye mashaka. Anatamani pengine aamkie kwenda tena kwa waganga. Naenda kufanya nini kwa waganga ikiwa walizindika nyumba yako kila mahala wakaweka, wakakwambia uoge njia panda, wakakwambia uvunje nazi, wakakwambia utoe kafara ya mwanao. Kwa nini bado mambo ni yale yale? Nakwambia hawana suluhisho la maisha yako. Tumepewa jina pekee, ni jina la Yesu. Haleluya! Biblia inasema saa wanataja farasi, wanataja magari, wanalingia mali walizonazo, wanadhani zinaweza kuwasaidia. Nataka nikwambie sisi tunamtaja Yesu. Haleluya! Sisi tunamtaja Yesu. Ukiwa na Yesu wewe ni salama. Siku moja mahala nilikuwa nawafundisha watu, nikawaambia tunapoita bundi haimaanishi bundi ni wa shetani bana. Shetani hajawahi kuumba kitu chochote. Tunaposema fisi kalia, haimaanishi eti shetani aliumba fisi. Ndiye ambaye amevifanya vyote. Lakini watu wengine wanaposikia kitu kama hicho anachanganyikiwa kabisa.
Kuliwa. Hakuna mtu mwoga kama mtu ambaye ana hirizi kiunoni. Hakuna mtu mwoga chawi, hakuna mtu mwoga kama mganga, hakuna mtu mwoga kama wale. Ukitaka kubishia mfano mmoja, haleluya, haleluya. Si unamwona yule bibi? Kama maiki nyingine mngenisaidia. Unamwona bibi yule anatisha, unamwona ni mganga anatisha. Nataka nikupe jambo moja tu ili uelewe hakuna mwoga kama wale watu. Wewe chukua chako tu, ukishakichukua kile kikuku kinyonyoe tu manyoya, halafu chukua mchanga ufunge tu kwenye kitundu au kitambaa cheusi, halafu ukimaliza nenda pale kwake usiku, nenda kakifunge kwenye nyumba yake, halafu ondoke pamoja na uganga wake. Utashangaa na mke anaondoka, harudi tena kwenye mji ule, hata chawi harudi. Utashangaa na uza kwa bei ya ajabu. Hawa watu wanawadanganya, hawana majibu yenu, hawana. Haleluya! Hakuna mwoga kama mchawi, na ndio maana mtu yeyote aliyeaguliwa sana akila tu akakutana anaanza kuwaza huu mkaa utakuwa na jambo. Kwa nini? Kwa sababu eti ana hirizi nyingi, lakini zimempa uoga hujapata kuona. Siku moja mara nikawaambia hivi, kati ya hirizi na wewe uliyepewa hirizi ni nani mjanja? Halafu swali la pili, kati ya hirizi na wewe uliyepewa hirizi nani anamlinda mwenzake? Nani anayemlinda mwenzake? Wamekupa hirizi iko na kati ya hirizi na wewe mwenye hirizi, nani anayemtumikia mwenzake? Ukishajiuliza hayo utajua ni kekundu kwa haya makongolo walimba, utajua hako ni kekundu, kwa sababu wanakupa hirizi nzito, wanaifunga juu ya mlango, pengine wanaiweka kiunoni, pengine wanaiweka kwenye box lako la kuwekea fedha, lakini kazi itakayobaki asubuhi ukiamka unafika pale mlangoni kuikagua, hivi haijaibiwa. Ukiona ipo unaona mambo yako sawa, unaenda. Halafu unaporudi unakuja kuikagua, hivi kati ya hirizi ni nani alipaswa mkague mwenzake? Unageuka kuwa mlinzi wa hirizi uliopewa uilinde, kimekula kwako. Haleluya!
Amen.
Halafu naambiwa masharti nafuu, kila mwisho wa mwezi upeleke kuku kwa mganga wa kuchanja na chale.
Kinakula kimekulamba.
Siku moja namwona mtu mmoja amechanjwa chale mpaka sehemu za siri, nikasema hivi, hata lini watu wataelewa dunia hii? Hivi hata lini watu watapambazuka? Nataka nikwambie, ya nini upate shida kama hiyo wakati liko jina la Yesu ambalo ukilala linakulinda, ukiamuka linakulinda, ukitembea linakulinda, unazingirwa na malaika.
Mama J, Mama J, Mama J.
Ukiwa na Yesu bana ni raha. Haijalishi ni mdogo, haijalishi ni mkubwa, lakini unaweza kuamulisha wachawi, unaweza kuamulisha waganga. Mara fulani nikasema kama kuna mganga eneo hili asimama tukane wachawi wa mtaa mmoja tu, si ni mganga? Si ni mganga? Anasema na dawa, asimame kwenye jukwaa kama hili awaambie tu wachawi wa mtaa wote ni washenzi, uone kama atalalemo pamoja na ilizi zake, watamtoa palu hawezi. Lakini ukilibeba jina la Yesu, ukitaja jina la Yesu, kuzimu inatetemeka, mapepo yanajificha, wachawi wanakimbia, waganga wanapoteana, kila matunguli yanafeli, kila jambo linaharibika. Na maliza kwa ushuhuda moja. Mtu mmoja aliponiona akachukua jina langu akalipeleka kwa mganga wa kienyeji, akamwambia, bana, nina kabwana mdogo kangu, naona kana mambo siyaelewi kabisa, kila kanafanya jambo kanafanikiwa. Pengine labda kamechukua kitu changu kanakitumia, labda kana mganga mahala, akapeleka. Alipofika kwa yule mganga akalitaja jina Alipolitaja jina, vibuyu vikagongana, uganga ukaharibika. Uliza swali, huyu mtu namjua? Akasema ninakajua bana. Akasema wewe humjui? Akasema hapana, nakajua. Akamwambia huyu ni tishio, mara ya pili usilete jina lake hapa. Jina la Yesu linakupigania hata kama haupo. Jina la Yesu linasimama wewe kwenye wakati usiodhania, hata kama umelala linakulinda. Ni jina tulilopewa, ni jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, ni jina lenye uweza, ni jina lenye nguvu ya kuokoa, ni jina linaloponya magonjwa. Haleluya! Ni jina lenye nguvu. Akamwambia usilete tena hili jina, huyu mtu ana mganga mkubwa mno. Akamwambia we, yule bwana mdogo namjua, hajui kabisa waganga. Akamwambia usinisumbue, huyo ana mganga, usirudi tena. Akaondoka pale, akawaza aje ajenge urafiki na mimi, nimpeleke kwa mganga wangu. Akashindwa namna ya kuingia, akamtuma mtu ambaye yuko karibu na mimi, nenda kampeleleze Nyambo ana mganga wa namna gani. Akamwelezea kilichompata kwa mganga, akamwambia Nyambo ana Yesu. Yule mtu akaja akaniambia, nikamwambia akiwa upande wangu hakuna mwingine tena atakayeweza kuniumbisha, maana niko kwenye jina lisiloweza kutikiswa na ufalme wowote. Hakuna ufalme wa kutikisa jina la Yesu. Naomba tusimame, naomba tusimame. Dakika 18 zimeisha, naomba tusimame. Leo tunaanza. Nenda kamwite jirani yako, kamshauri tuache. Wako watu wanahirizi ndani, wamepewa masharti ya ajabu. Baba mmoja maeneo fulani, nikiwa nafanya huduma, akaja akasema, mtumishi, ninatamani kabisa niokoke, lakini tatizo nimeambiwa nikichoma uchawi nitapata shida. Nikamwambia hakuna shida. Yule mtumishi akakubali, akaleta vitu vya ajabu. Alikuwa na mkuki, alikuwa na mfupa, alikuwa pia na kamba. Akaanza kuelezea, akasema, unaona huu mkuki, toka nimeishi nao mke wangu nalala naye hajawahi kuona, na ulikuwa pembe ya nyumba. Mwanamke anasema sikuwahi kuona. Akasema naona huu mfupa, hii ni taya ya mtu ilivunjwa, halafu ikawekwa kwenye kamba, na hii kamba unayoiona ni mshipa wa mtu ambao umetengeneza hii kamba, na wakati wote iko hapa. Mke wangu tunalala usiku na mchana, lakini hajawahi kuona hiki kitu. Akasema tena, yako mafuta unayaona haya ni mafuta ya watu waliokufa. Akayangalia, yalikuwa na harufu mbaya mno. Akasema haya yote nimeamua kumpokea Yesu, na akampokea Yesu. Hakuna dharau. Ukimpokea Yesu hakuna mtu wa kukutishia. Tusogee hapa, naomba wote tusogee, tusogee wote, naomba tusogee wote, tusogee wote. Wamama kule tusogee, tusogee tu. Hapa hatuna mabomu sisi, tunatangaza habari njema. Yamkini umeletewa habari mbaya asubuhi mpaka jioni, watu wanakuletea maneno mabaya. Sisi tumeleta habari njema. Naomba tusogee wote. Mama pale kwenye nguzo unaweza ukasogea tu, sogea tu mama yangu hapo, sogeeni tu, hakuna shida. Tumehubiri maeneo mengi, tumekuwa tukiita watu na wanasogea, na Mungu amekuwa akiwahudumia. Naomba mama yangu pale uliyekaa kwenye mti unaweza ukasogea. Mama yangu pale, pangekuwa na mashemasi pengine wangewafikia. Naomba tusogee tu, hatusogei mbele ya mwanadamu, tunasogea mbele za Mungu. Naomba please mshike mic, muda wetu umeenda sana. Watu wa worship mshike mic.
Naomba tusogee tu wote.
Haleluya. Utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, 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 utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, utawale tu, karibu Yawe, utawale, utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale, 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 utawale tu, karibu Yesu.
Basi naomba tuinue mikono yetu juu. Inua mikono yako juu mahala ulipo. Inua mikono yako juu kisha fumba macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Tazama watumishi wako na wasogeza mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaruhusu uwepo wako Bwana mahali hapa. Ninaruhusu nguvu yako Bwana mahali hapa. Ninaruhusu uweza wako Bwana mahali hapa. Ninaruhusu mkono wako Bwana mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikivunja kila roho za kila namna, mapepo, majini, nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yaachie maisha ya watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaruhusu uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Wakati umeinamisha kichwa chako na kuinua mikono yako juu, kama kuna mtu anasema mimi niko tayari kumpokea Yesu, niko tayari kulipokea jina la Yesu, unaweza ukanyosha mkono wako ukaendelea kunyosha, lakini kama tayari una ukiri wa kulipokea jina la Yesu, unaweza ukashusha mikono yako. Ambaye anasema mimi niko tayari kumpokea Yesu, unanyosha mkono mahala ulipo.
Tunakuombea aliye tayari. Kama kuna mtu anajisikia na udhaifu, unaweza ukasogea mbele. Unaumwa, una tatizo lolote, sogea tu mbele. Yesu yuko, atatenda. Kama kuna mtu ana changamoto yoyote, una kesi, kuna roho za umaskini zinakuandama, kuna roho za madeni zinakuandama, magonjwa yanakuandama, kwenye familia yako kuna migogoro isiyoisha. Haya nayo yasema kuna mtu anayo, yaani hili naloliongea, kuna mtu yuko ana jambo kama hilo. Ni saa ya Bwana kumsaidia. Unaweza ukasogea. Una ugonjwa umekutesa muda mrefu, sogea mbele. Robo shakaria mandoromo shakata rianda riamo sakara mandorobo sheke raba sakata pamanda rabo shakata. Narudia tena, narudia tena. Kama roho ya madeni na kuandama, haulali, unadaiwa kila kona, hizo ni roho zinatumwa. Hatuna muda wa kuelezea yote hayo. Usogee mbele upate kuombewa. Kama una roho ya umaskini, maana yake kila unalolifanya haliendi, wenzako wote wameshachomoka, unabaki vibarua. Unaweza ukapita mbele. Kama una magonjwa, kuna vifungo vimekushika, unaweza ukapita mbele pia. Unajua, naongea ambacho Roho Mtakatifu ananiambia. Naongea kile ambacho Roho Mtakatifu ananiambia. Ukishupaza shingo na shida unayo, hatuna msaada mwingine. Sogeni kabisa, sogeni kabisa. Una mgogoro wa kifamilia, yaani yale ni mapepo tu, ni michezo tu ya shetani. Nimekwambia sina muda wa kuelezea. Familia mmelishwa migogoro, yani hakuna, yani mdogo amsalimii mkubwa, yani watu ndugu kwa ndugu, lakini hawapatani, hawezi kusaidiana hata chumvi. Ni roho tu zinatumwa, roho tu. Unashangaa kila unapoenda unakataliwa, hakuna anayekukubali. Hata ukieleza shida yako wanaona kama unawakera, hata kama ni shida kweli, ni roho tu umetupiwa. Unasogea mbele. Naomba watumishi wa Mungu tunaweza kusimama tupate kuwafanyia huduma. Mtumishi wa Mungu, tusimame tu nyuma yao tuwafanyie huduma. Sogeni tu hapa, sogeni vizuri kabisa, sogeni, sogeni, msaidie huyu asogee. Hawa ndio Mungu amekusudia leo kuwatendea jambo. Kuna mmoja anasema ila tu naogopa. Ndoa zinasumbua si kwa sababu wanakosana, ziko roho zinatumwa. Kila unapoolewa nyumba, mji unavunjika, ziko roho zinatumwa. Ni saa ya Bwana kukusaidia. Fumbeni tu macho, watumishi wa Mungu tutawekea mikono. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa uweza, asante Roho Mtakatifu kwa neema na uaminifu wako Bwana. Tazama Bwana anawasogeza mikononi mwako watumishi hawa, wanazo changamoto Bwana wazijua, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila changa msaidia huyo robo shakaraba rianda shika kabisa, kuna pepo hapo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliye na kifungo, kila aliyefungwa ulimwengu wa roho, amefungwa na watu wamemfunga. Robosha kariamando robosha rianda riaboshe keteke shikaraba. Naomba msaidie huyu mtoto rianda riabosha karaba rianda roboshe keteke shikata Yandariabosakariamandoroboseketesogea katika jina la Yesu ali hai. Kila changamoto iliyo ndani yako ninaiondoa kwa mamlaka ya Yehova. Kila changamoto iliyotumwa na watu, wako watu wamenena mabaya juu yako, wako watu wamezungumza kinyume juu yako, kwa jina la Yesu naiangusha, kwa jina la Yesu naiangusha. Bwana kusaidie. Rabashakariamando rabashakata, katika jina la Yesu ninaondoa kila changamoto juu yako, wote waliotuma kinyume juu yako, nasimama kinyume jina la Yesu aliye Bwana kusaidie. Robo shakariamando robo shakata rabasakaramanda robo shekete yandoriamosakaramanda rabashakata robo shikaramanda rabasakata, kwa jina la Yesu, kila aliye nyuma juu ya tatizo hili, kila aliye nyuma juu ya tatizo hili, namshambulia kwa moto katika jina la Yesu. Wachawi napiga uchawi wao, navunja uganga wao, navunja kafara zao, navunja kwa moto, navunja kwa moto, navunja kwa moto. Mikono itie nguvu kuanzia sasa. Rabo shakaria mando rabo shakata yakarabo shakaramanda rabo shekete. Ninaruhusu neema ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Robo shakaria mando rabo shekete. Huyo mpelekeni kanisani mkamfanyia huduma kanisani. Riando riamo sakaramando rabo shakata raba sakaria mando robo shakaramanda raba shekete katika jina la Yesu aliye hai. Robo shakaria mando robo shakata katika jina la Yesu aliye hai.
Asante Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Basi
Katika nguvu ya Bwana imfunike. Na uzima wa Bwana Yesu.
ningependa kumkaribisha mwenyekiti
Mkono wa Mungu uwe kwake kwa jina la Yesu.
wa ibada, karibu. Lakini nawaomba kama kuna wagonjwa walete, watu wenye vifungo vya kila namna walete. Yesu yuko mahali hapa, atawahudumia. Ni mambo madogo kwa Mungu, kibinadamu ni kama mambo magumu, na Mungu awabariki. Karibu.
Haleluya, haleluya.